Mafunzo haya mlioyapata, nyie ni walimu, mkirudi kwenye working stations zenu, nendeni mkatengeneze watendaji wengine, maafisa wakaguzi na askari wa vyeo vya chini, ili na wao wapate ABCD ya masuala ya taekwondo na ukamataji salama pamoja na mbinu za kujihami pale ambapo unakuwa umekutana na mhalifu kwenye kona ambayo huna silaha, silaha ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe mtakapokuwa mnarudi, mrudi mkiwa na mtazamo huo, na tutatunga simu kupitia makao makuu kwenda kwa makamanda wenu ili wawatumie katika training, ili mwawezeshe askari wengi kupata mafunzo kama haya ambayo mmeyapata. Na ninataka niseme mwaka huu Novemba 2024 tutakuwa na local government election. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao uchaguzi huo serikali yetu, chama tawala na vyama vingine wanategemea sana jeshi la polisi kwa ajili ya usalama wakati wa kujiandikisha, wanahitaji usalama wakati wa kampeni, wanahitaji usalama mkubwa wakati wa zoezi lenyewe la kupiga kura, wanataka usalama wakati wa shangilio la aliyeshinda na aliyeshindwa, lakini wanahitaji usalama hata baada ya uchaguzi, kwa sababu maisha yanaendelea.
Naitwa Erasto Goliama Kilooko, ni katibu wa chama cha Taekwondo cha mkoa wa Dar es Salaam. Kwa muda wa wiki 6 tumekuwa tukiendesha mafunzo ya taekwondo na mbinu za ukamataji salama, kushirikiana kati ya chama cha taekwondo cha mkoa wa Dar es Salaam na kushirikiana na chuo cha polisi cha Dar es Salaam, yaani Dar es Salaam Police Academy, ambapo Master Minku Kshin ndio aliyekuwa mfundishaji au mwezeshaji wa hii semina kwa muda wa wiki 6. Na leo, siku ya leo tumefikia hatima ya mafunzo yetu ambapo askari 70 wamehitimu mafunzo na kuwa na uwezo ule wa kuweza kukabiliana na uhalifu na kuweza kufanya ukamataji ambao ni salama, kwa sababu siku zote tunahitaji pawepo na hali ya umakini katika kutekeleza sheria na taratibu za nchi. Kwa hiyo askari hawa leo wamehitimu na wamekuwa vizuri kuhakikisha kwamba mbinu na kanuni ambazo wamefundishwa na Master Minku Kshin zitawasaidia katika majukumu yao ya kila siku. Hawa askari wametoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania, kwa maana kwamba Tanzania bara na visiwani, kutoka Zanzibar na huku bara. Tunaamini kwamba wao watakuwa chachu ya mafunzo kwa watu askari wengine. Watakapotoka hapo wakienda huko mikoani, wataenda kuwafundisha wengine na kuweza kupata mbinu ambazo wamezipata katika mafunzo haya.
Kwa majina naitwa Jasmine Ezi Kinego. Karibuni sana kwa tumejifunza Police Arresting Technique Training. Mafunzo yalikuwa yanaendeshwa, instructor wetu alikuwa anaitwa Master Min Kun Shin pamoja na Afande Mahmudu. Tunapokea haya mafunzo kwa uadilifu na uweredi ambao tunaweza kwenda kufanyia kazi nzuri huko kwenye vikosi vyetu, pamoja na kufundisha wengine ambao hawajapata nafasi kubwa kama hii ya kushiriki kwenye mafunzo haya. Okay. Haya mafunzo ni yana maana kubwa kwa sababu katika kazi zetu za kila siku tunakutana na wahalifu mbalimbali pamoja na watu mbalimbali. Kwa hiyo kuna mafunzo ambayo yanatakiwa kutumia nguvu na mengine ambayo wahalifu hautakiwi kutumia nguvu. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya tunaweza kufundisha pamoja na wenzetu huko vikosi ambao wamekosa nafasi ya kuja kushiriki na sisi kwenda kuwafundisha ni jinsi gani ya kwenda kumkamata mhalifu ambaye anaweza kuzidi nguvu na ambaye hautakiwi kutumia nguvu zaidi.
Maana sasa amesema kwamba angalie wanawake walioolewa na waliooa wasiende kufanya tofauti na vile ambavyo wamejifunza, wanaenda kuharibu ndoa.
Ni kweli kabisa, yani sio tu kwa wanandoa, yani haya mafunzo Hutaki kutumia tu, yani ukipata tu hasira ukatumia, hapana. Haya mafunzo ni maalum kwa ajili ya pale ambapo utakapokwenda kukutana na watu ambao wanakuzidi nguvu, ndo haya mafunzo unaenda kutumia, lakini sio kwa mume, watoto au familia.
Kwa majina naitwa George Magambo Mashine, ni askari pia natokea mkoa wa Ruvuma. Tunamshukuru sana kwa kupata bahati hii ya tumefanikiwa kufanya mafunzo haya ya wiki 6. Tumebahatika kujifunza vitu mbalimbali kwenye sana sana ukamataji ulio salama na taekwondo technique. Tunamshukuru sana Master Kim ambaye ni mwalimu wetu na Master Shin pia ambao ni wakufunzi wetu wametokea Korea. Tunawapongeza dhati pia kwa Mama Samia na maana na mkuu wa jeshi la polisi kwa kuwaleta wakufunzi hawa ili kutuongezea mbinu mbalimbali sisi askari, mbinu zitakazotusaidia sisi ukamataji ulio salama bila kuleta madhara yoyote askari wewe kupata madhara.